Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Arise and shine.
LUMALA 2020. Nipende kukukaribisha mpenzi mtazamaji unayetutazama sasa hivi, wewe ambaye upo katika kituo chako mahali popote ulipo, karibu sana, na nikiwa na imani kabisa unazidi kutupata moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista Sabato Lumala. Karibu unayetufuatilia katika simu yako ya mkononi, katika zile chaneli zetu nzuri kabisa YouTube, ikiwepo Lumala SDA Church Mwanza, lakini pia Kirumba SDA Church Mwanza na Matendo ya Kanisa. Bila kukusahau wewe ambaye uko nyumbani unayetufuatilia moja kwa moja kupitia Star Religion katika kile kipindi kizuri kabisa cha Matendo ya Kanisa. Karibuni sana.
Kukuletea matangazo haya huko nami Maria Thomas mkiwa na
Steven Muhammad.
Kwa sasa tunaenda kupata somo la kaya na familia, na somo la jana lilikuwa linasema sababu za kuoa na kuolewa, lililetwa na mwinjilisti wetu Boniface Kuoka. Lakini somo la leo litakuwa linasema namna ya kukaa na wazee. Kabla ya somo hilo tutapata ombi zuri kabisa, ombi kutoka kwa dada yetu na Msifu Mzava, na baada ya ombi hilo tutapata kwaya kutoka ni vijana kutoka Nyasaka watakuja na wimbo unaosema Umtukufu. Lakini pia itapanda kwaya nyingine baada ya kushuka hiyo kwaya ya Nyasaka, itakuja kwaya TUCASA Mipango, itakuja na wimbo unaosema Ayubu. Karibuni sana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema unayeketi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo tena. Asante kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipotawanyika jana na kutukutanisha mahali hapa masaa haya. Jina lako Bwana litukuzwe sana. Tunakuja mbele zako tena, tuko tayari kusikia sauti yako ikinena pamoja nasi kwa njia ya mafundisho mbalimbali ambayo tunakwenda kuyapata mahali hapa. Nyimbo mbalimbali zitakazoimbwa zikaendelee kutusogeza zaidi karibu nawe. Tunaendelea kuwaombea waimbaji wote ambao watatoa huduma mahali hapa, Bwana ukapate kuwaongoza, na hata wahudumu wetu wanaokwenda kusimama, tukianza na somo la kaya na familia, Bwana ukapate kusimama na pamoja na mtumishi wako. Tunakusihi pia kwa ajili ya somo la afya, wewe ukapate kunena pamoja na watu wako, na hata mhutubu wetu Pastor Mlozi atakaposimama, wewe Mungu ukapate kunena pamoja na kila mmoja wetu. Wenzetu ambao wako mahali mahali wanajiandaa kufika mahali hapa, tunawaombea ukawaongoze, kila mmoja akapate kuisikia sauti yako. Majirani wanaotusikiliza kwa mbali, endelea kuzungumza pamoja nao kupitia Roho wako Mtakatifu. Roho wako mwema akatamalaki mahali hapa tangu tunapoanza, ukishikilia hata vyombo vyetu, hata tutakapokamilisha vipindi vyetu, jina lako Bwana likapate kutukuzwa. Tunayaacha yote mikononi mwako tukiamini ya kwamba umetusikia, utakwenda kututendea sawa sana mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
LUMALA 2020, ondoka uangaze. Tatizo mkutano wangu huu ni wazee wengi, si ndio? Naona viuno vinauma, umechoka. LUMALA 2020, ondoka uangaze. Hebu mjiripe amina sasa. Vizuri sana. Kwa hiyo napenda kuwashukuru waimbaji. Leo naona kwaya ziko nyingi. Waimbaji wanang'aa vizuri. Punga mkono waimbaji. Haleluya. Haya, kwaya hapo Isamilo, punga mkono. Haleluya. Basi baada ya kuendelea na kusikiliza kwaya zetu, tunaendelea na masomo yetu. Leo tuna somo moja linalosema namna ya kukaa na wazee wazazi. Namna ya kukaa na wazee, yaani wazazi. Utakaaje nao hao wazazi? Unajua watu wengi wamelaaniwa kwa kukosea namna ya kukaa nao wazazi. Mzazi kama mimi bado niko vizuri, kuna muda nitazeeka. Sasa mtu atakayekaa nami mpaka kuvumilia, maana mzee akishazeeka amezeeka. Yeye anaweza akakojoa hapo, anaweza akajisaidia pale, yaani anaweza hata akatafuna usivyotaka. Lakini na yeye alikuwaga, niliona gari moja imeandikwa hata bibi alikuwa mrembo. Sasa usije ukaona amekuwa bibi ukaona kwamba alikuwa hivyo. Hamna. Namna ya kukaa na wazee, yaani wazazi. Moja, sikiliza mafundisho ya baba na mama. Sikiliza mafundisho ya baba na mama. Wasikilize.
Maana wazazi wanapokufundisha ukubaliane na mafundisho yao. Maana kila mzee, kila baba, kila mama anahitaji watoto wake waendelee mbele. Kwa hiyo wewe kijana, sikiliza mafundisho ya baba na mama. Ukisoma katika Mithali 1 fungu la 8 mpaka la 10 utasoma hayo. Sikiliza mafundisho ya baba na mama. Na ukiwa mwaminifu mzuri, mtiifu kwa wazazi, utaongezewa hata siku za kuishi, katika Mithali 10 fungu la 27. Kwa hiyo sikiliza mafundisho ya baba na mama. Unajua wote waliofanikiwa waliwasikiliza sana wazazi wao wakafanikiwa. Maana mzee anaweza akakwambia piga kazi mwanangu, ukifanya kazi utabarikiwa, utafanikiwa. Na leo kuna watu ambao wameshindwa kusikiliza mafundisho ya wazazi, wamekuwa wazururaji tu. Wa pili, wasikilize hao wazazi siku zote. Katika Mithali 23 fungu la 22 inasema, sikiliza mafundisho ya baba, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Leo wakina mama wanadharauliwa, mara anaitwa mchawi, mara anafanyaje, kwa kuwa amezeeka. Kwa hiyo hebu wasikilize hiyo Mithali 23 fungu la 22, usiwadharau wazazi kwa kuwa wamezeeka. Jambo la tatu, mkumbuka muumba wako siku za ujana. Sasa hivi kila mmoja ni kijana, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kufanya mambo anayoyataka, lakini kuna muda unakuja. Mhubiri 12 fungu la kwanza inasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Zinakuja siku mbaya. Unaweza ukawa umekaa hapa mzee, hapa watoto wanakula, huna uwezo wa kuinuka pale mpaka uletwe. Unaweza ukatolewa nje kupata kajua, wakikusahau unanyeshewa mvua, maana hauna uwezo wa kuingia ndani, hauna uwezo hata wa kufunga suruali kama hii. Unaletewa blanketi au kanzu, maana kiuno kimeshakuwa moja, hakuna vishika. Unajua ukipeleka unamaliza faida kabisa. Yaani kati ya mambo ambayo hayana faida ni uzee. Hakuna faida, yaani mtu hawezi kukupenda, unaonekana kama ni kitu fulani, yaani ufai kabisa hata kwa jamii. Na ndio maana mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Jambo la nne, mtu yoyote asiudharau ujana wako. Sasa wewe ni kijana, mtu yoyote asiudharau ujana wako. Una uhuru wa kufanya kazi ukafanikiwa. Ndio maana vijana wanaopiga kazi katika Mithali 14:23 inasema kazi yoyote ile ina faida. Kila kazi mna faida. Leo watu wanasema mimi nifanye kazi hiyo, mimi nifanye kazi hiyo, lakini kwa baadaye utakuja ujute. Wewe piga kazi ukiwa kijana ili uwe na maisha mazuri, ujenge nyumba yako vizuri, maana ukiwa kijana una uhuru wa kufanya mambo yako vizuri. Sasa kuna watu wako humu kijijini hawana uwanja, hawana nyumba, na wapo tu. Ukimpigia simu anakuambia niko Mwanza bwana. Uko Mwanza au umekuja kuzurura tu? Umepanga sijui Kishiri, umetoka ukaja Igoma, ukatoka huyo Nyakabungo, sasa uko Lumala, mwisho unamaliza jiji. Ati mimi mwenyeji hapa. Mwenyeji ni yule aliye na nyumba. Bwana asifiwe. Aliye na nyumba ndiyo mwenyeji wa kijiji kile au wa jiji lile, maana anaeleweka mpaka serikalini. Lakini wewe mzururaji, ujana wako siku moja utakuja kujuta. Na ndio maana hata mwalimu wa
Anatufundisha vizuri ya kwamba kila mmoja aangalie akiwa kijana, aangalie mambo yake. Wazazi waheshimu wazee. Kuna binti mmoja alitukuta tumekaa na wazee sehemu fulani.
Shikamoo nani? Sasa baadaye wazee wale alipoondoka
Wakaanza kuongea kwamba nani aliye na kijana? Nani aliye na kijana sasa? Binti ndio huyu, heshima ndio hii. Lakini leo mabinti anakusalimia, anajaribisha tu, anaenda. Sasa unafundisha shi au unasalimia? Bwana asifiwe. Inawezekana unafundisha watu waseme shi, hujasema shikamoo. Salimia kwa adabu. Mabinti walio na adabu kwa wazee wameolewa pazuri. Maana heshima, hakuna mzee ambaye hapendi mtoto wake aoe mtu ambaye hana adabu. Na ndio maana leo mabinti wanakuwa mpaka anakomaa kama koleo. Ukimuuliza mwanangu vipi inakuwaje? Hawajakuja. Ukimuuliza mwanangu inakuwaje? Hawajakuja. Mwisho anasema yoyote tu atakayekuja. Joka. Bwana asifiwe. Uwe na adabu kwa wazee. Wazee ndio wanabariki. Yule binti bwana alipopita pale na sisi tumekaa vizuri, tuna wazee wa Nzengo, akatusalimia kila mmoja, kila mmoja kwa rika yake. Shikamoo baba, shikamoo baba. Za nyumbani, hamjambo? Hatujambo mwanangu, hatujambo mwana wetu. Baadaye akasema haya, endeleeni na mazungumzo haya. Kila mmoja wazee kila mmoja, yaani ile heshima tu. Unajua hata ndio maana watu unamkuta mrembo kabisa, lakini yuko pale pale mzuri kabisa, wa namba 1, wa namba 6, wa namba 8, wa namba 9, lakini hata waoaji hawapo. Wanaangalia ile heshima. Bwana asifiwe. Wanadamu katika Walawi 19 fungu la 32 utayapata hayo. Alafu unapokuwa na adabu na wazee, katika Mathayo 15 fungu la 4 inasema kwamba anayetukana wazazi, anayewatukana wazazi kufa na afwe. Hiyo Mathayo 15 fungu la 4, kufa na afwe. Kuna watu wamedharau wazazi mara ngapi? Unawaona hawafai. Jambo la sita, faida ya vijana ni nguvu zao, na wazee ni maarifa mengi. Wazee wana maarifa mengi. Ukizungumza mara kwa mara na wazee utafanikiwa. Wapo wazee wamepitia mambo mengi, wamehangaika na maisha, kwa hiyo wameona watakuwa na mwisho mbaya. Kwa hiyo wanaona kwamba na wanangu wakiwa na mwisho huu watateseka, ukoo wangu hautakuwa mzuri. Sasa watu leo wanatamani kunywa juice, lakini hawana kazi, hawana nini. Jamaa mmoja alikuwa anasema hapo watu wamebaki kusema vyuma vimebana, havijabana. Wewe kama vimebana huu hama. Nenda huko Singida watu wamepata mipunga mingi. Nenda huko Mpanda, nenda huko Rukwa, watu wanavuna. Nenda Morogoro, Ulanga huko Malindi, watu wanapata, na wewe unang'ang'ana tu eti wewe wa mjini. Wa mjini una nyumba. Hapo upo. Na wewe umezoea kuoga hivi tu. Haya, ukifika hotelini, mna nini na nini? Wakati unanianza. Wala Maringa. Haya, nipeni vitumbua. Unajua chakula cha wavivu ni kitumbua. Nipeni vitumbua. Mna mawe. Bwana asifiwe. Piga kazi. Waheshimu na wazazi upate kubarikiwa. Haya, jambo la saba hapa. Ngoja niwape fungu pale Mithali 20 fungu la 29. Jambo la saba, usimkemee mzee bali umuonye kama baba. Kuna mzee kijana mmoja alikuwa amesomeshwa na wazazi wake, someshwa kabisa, akapata kazi, akaoa na mwanamke mwenye kazi, basi wakawa wanakula vizuri. Mzee akawa anaenda, mzee anaenda pale, baba yao anaenda. Mwisho kijana akasema hivi, sasa baba, nimeona nikurudishie gharama, piga hesabu zako zote, nikurudishie gharama, sio kuja kuja hapa. Mzee akasema sawa mwanangu, naona sasa hivi umeshafanikiwa, naanza leo kupiga mahesabu, nitakupa jawabu.
Usiku mzee akaamka, akanyea kitanda, akajipaka, akaenda akapaka na makochi. Kufungua tu kumsalimia pananuka. Mke wake na kijana akasema, hebu nenda kumwangalia baba yako. Yaani kuna nini kimenuka? Kuja kukuta mzee amepaka mavi makochi na nini. Kijana akasema, baba, mbona hukutuamsha? Mzee yuko kimya tu. Kesho yake kumbe ametunza kisu, akachana chana hayo masofa, chana chana kutupa huko. Vipi? Gharama hizo anatafuta nini? Kesho yake tena akaja, kumbe ameingia na jiwe, akaponda ponda mavikombe magilasi yote akavunja vunja. Mwisho sasa hivi huyu mzee amechanganyikiwa. Mwisho akaanza kulia kijana, baba, hivi nikurudishe tu nyumbani, hii gharama yote hii ndio. Mwanangu, bado shughuli niambia nilete gharama. Bado ndio nimeanza hivi. Bado sijaichoma hata hii nyumba. Maana siku moja hata wewe ulipokuwa mtoto, kwanza ulikuwa unakunywa tu. Hatuna hata mafuta ya taa. Unakunywa, tunalala kwenye mavi ya kwako. Ndio maana nimepaka makochi mavi yako. Ulikuwa unavunja vunja vikombe vyetu, tunahangaika. Ndio maana mimi nimevunja. Bado ulichomaga jiko wakati tumeenda kulima. Nitaka niilipue hii nyumba. Katika Timotheo ya kwanza 5:1 mpaka 2. Kwa hiyo ujue namna ya kukaa na wazee. Tunapomalizia, usikubali mashitaka juu ya wazee. Usikubali mke wako amemketisha mama yako na wewe unamshambulia mama yako. Mume wako amemketisha mama yako au baba yako. Maana wamama wengi wanapenda kuwasema vibaya mama zao na mume wake, hawawapendi. Usikubali wazee siku hizi hawezi wakakulaani, ila anakulaania watoto wako. Mnaelewa hiyo siri? Ukimchezea tu huyo mama yule, anasema na wewe utakosa wa kutuma. Punga mkono kama umenielewa. Semeni amina. LUMALA 2020. Naondoka kweli.
LUMALA 2020,
Arise and shine.
Arise and shine.
LUMALA 2020. Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji, nawe unayetusikiliza sasa hivi unazidi kubarikiwa na somo ambalo limepita linalosema ya kwamba namna ya kukaa na wazee. Ni matumaini yangu moja kwa moja ya kwamba tumefahamu ni namna gani ya kukaa na wazee. Sasa muda unaofuata sasa hivi ni somo la pili ambalo ni somo la afya linalokwenda kwa jina la uraibu. Jana tulikuwa na somo zuri dada Maria linalosema wasiwasi, na leo tunakwenda na somo linalosema uraibu.
Naamini hili somo litatubariki sana, maana mimi na wewe hatujui uraibu wa nini.
Ndiyo.
Na tuzidi tu kuwakumbusha kwamba tunapatikana kupitia kipindi hiki, kipindi cha Matendo ya Kanisa, channel ya Star Religion, lakini pia tunapatikana, tuko live kupitia channel zetu. YouTube channel inaenda kwa jina la LUMALA SDA Church Mwanza, tunaye Kirumba SDA Church Mwanza. Ukiingia utatupata moja kwa moja kabisa, tunapatikana kwa uzuri.
Lakini labda tumkumbushe mpenzi mtazamaji anayetutazama sasa hivi namba za simu ambazo anaweza akafanya mawasiliano na sisi, ikiwa katika simu yako hapo unaziona, lakini wewe unayetutazama pia katika TV yako hapo unaziona, lakini si mbaya kama nikizitaja. Tukianza na SMS ya kawaida ni 0625555351 na WhatsApp namba ni 0789605465. Lakini kwa wale ambao wanatupata kutoka nje ya nchi hii ya Tanzania, maana nimepata taarifa ya kwamba kuna kituo kule Kisii Kenya, wenyewe wanaweza wakaanza na alama ya kujumlisha 255. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, na wewe unayetutazama sasa hivi ukiwa katika viwanja hivi, ni matumaini yangu tutazidi kubarikiwa na mpaka mwisho tutazidi kubarikiwa. Karibuni sana.
Karibu.
Siku zote wapita, nami nawatazama watu wenye
2020. Bwana Yesu asifiwe. Penda kumshukuru Mungu kwa wimbo mzuri ulioimbwa na kwaya ya vijana Kirumba. Hakika tunamhitaji Bwana. Kumbuka tumekuwa na masomo ya afya na siku hizi za karibuni tumejifunza habari ya msongo wa maisha, na jana tulijifunza habari ya wasiwasi, anxiety, na yote hayo tukagundua kwamba tunamhitaji Bwana atuondolee wasiwasi. Amina. Leo tena tutakwenda kuangalia somo linaloitwa uraibu. Uraibu. Wangapi wanafahamu maana ya neno uraibu? Uraibu. Uraibu. Kwa jina kwa Kisukuma wanaita addiction. Addiction. Uraibu, addiction. Watu wengi kwa makosa wamefikiri kwamba watu walio katika uraibu wana upungufu wa maadili, hawana dini, na inawezekana wameshindwa kuacha tu kwa sababu hawataki. Lakini tafiti zimeonyesha kwamba kitu hiki kukiacha ni zaidi ya kutaka kukiacha. Yaani ni vigumu kuacha uraibu, na kuacha kwake hakuhusiani na lengo la kuacha. Nini maana ya uraibu? Uraibu ni neno linalotokana na neno la Kiarabu. Ni ile hali ambayo mtu anajikuta kupendelea kitu fulani kiasi kwamba hawezi akafanya kazi zake za kawaida asipokuwa amepata kitu hicho. Tumeelewana jamani? Kwamba mtu huyu anakuwa amezama katika kitu fulani kiasi kwamba hawezi akaendelea na kazi zake za kila siku bila kupata kitu hiki. Hii ndio maana ya neno uraibu au addiction. Na kitu hiki watu wanaotumia, wanaopata uraibu, wanajua kabisa kwamba kitu hiki ninachokitumia kina madhara, lakini hawawezi wakakiacha. Kumbuka katika masomo yaliyopita, somo la wasiwasi, somo la msongo wa mawazo na maisha, tuligundua kwamba watu wengi waliamua kuingia katika kutumia madawa ili kupunguza msongo wa maisha, ili kupunguza wasiwasi, na hivyo wakajikuta wanapata uraibu. Sasa tuangalie kwa nini watu wanaamua kutumia haya madawa. Kwa nini wanaamua kutumia madawa? Wataalamu wamefanya tafiti wakagundua mambo fulani hapa. Naomba nishiriki nanyi muweze kuelewa. Kwanza, wanatumia dawa kwa sababu wanataka kujisikia vizuri, kuondoa msongo, kuondoa wasiwasi. Lakini kingine, wanatumia madawa kwa sababu wanataka kufanya vizuri. Watu wenye kazi nyingi, kuongeza performance. Tukubaliana na mimi, wanamuziki wengi wameingia katika uraibu kwa sababu wanataka wanapokuwa katika stage wajiachie kwa nguvu zote, hivyo wanajikuta wanapata uraibu. Lakini kingine, udadisi, curiosity. Ukuta mtu tu kijana, kwa sababu uwezo wake wa maamuzi haujakomaa vizuri, sasa anataka kujaribu kila kitu. Sasa out of curiosity anajikuta amezama katika utumiaji wa madawa, hivyo anakuwa katika uraibu. Mwingine ataniuliza, Daktari, kwa nini wengine wanapata wengine hawapati? Kumbuka kuna vitu ambavyo vinachangia wengine kupata na wengine kutopata. Na vitu hivi si rahisi kuvielezea, lakini wataalamu wamekaa chini wakaviweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza, mtu anayetumia ana vinasaba aina gani? Nilipokuwa mdogo, baba yangu alikuwa akiniambia, ukivuta sigara, kwetu hatuvuti sigara, utakuwa kichaa. Ukivuta sigara utapata kansa. Mjomba wako alipata shida hiyo. Kwa hiyo nimekuwa nikitambua kwamba makeup yangu inanifanya niwe katika urahisi wa kupata shida fulani. Kwa hiyo mtu ambaye makeup yake, seli zake, vinasaba vyake vina asili ya magonjwa ya akili, anapotumia madawa haya anapata uraibu kirahisi. Lakini kingine ni mazingira anayotoka huyu mtu, lika, pia pressure, msukumo wa lika unaweza ukamfanya mtu akawa rahisi kupata uraibu. Lakini nyingine ni development, ukuaji. Tafiti zimeonyesha kwamba mtu anapoanza kutumia haya madawa ambayo yanasababisha uraibu, kwa uchache wake pombe, bangi, cocaine na mengine mengi, akiwa bado kijana anakuwa katika nafasi kubwa sana ya kupata uraibu. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kumsaidia anapoanza bado mdogo. Nini kinatokea basi mtu anapoanza kutumia dawa? Kumbuka Mungu alituumba akatupa ubongo. Na katika ubongo kuna sehemu ambayo kazi yake ni kuzawadia mwili kile unachotaka. Kwamba mtu akifanya jambo fulani linalomfurahisha, ubongo unaitikia kwa kutoa vichocheo vinavyoitwa dopamine. Kwa hiyo hivi vichocheo vinamfanya huyu mtu kujisikia vizuri. Yaweza kuwa kula chakula fulani kizuri, pilau, kunywa tangawizi, au kukaa na watu awapendao. Na hiki kitu kimewafanya watu kuendelea kurudia rudia kufanya kile kitu ambacho kinamfanya afurahi. Yaweza kuwa kuwahi kanisani, yaweza kuwa kusaidia maskini. Kwa hiyo ubongo unaitikia kwa kumimina hiki kichocheo na kumfanya huyu mtu kurudia kufanya kile kitu ambacho kinamfurahisha. Sasa unapoanza kutumia dawa za kulevya, nini kinatokea? Dawa hizi zinakwenda katika ile sehemu ambayo inamimina hivi vichocheo ambavyo vinakufanya ujisikie vizuri. Vinaingilia kati huu mtandao ambao unahusika na kumfanya mtu ajisikie vizuri. Kwa inafikia wakati kwamba mwili wenyewe hauwezi ukaitikia kujisikia vizuri wenyewe mpaka pale ambapo utakuwa umetumia hizi dawa. Lakini kibaya zaidi ni kwamba hizi dawa na zenyewe unapokuwa unazitumia zinategemea na dozi unayotumia. Ukitumia leo ukucha, kesho utahitaji kucha mbili, kesho kutwa utahitaji kucha tatu, ili kufikia ile hali ambayo itakupa raha. Hivyo unatengeneza kitu ambacho kinaitwa tolerance. Kwa mtu huyu itafikia sehemu kwamba mwili wake hauwezi ukafurahi bila kupata hivi vitu. Na inapotokea hivyo, dawa hizi zinaenda mbali kabisa, zinaharibu mifumo mingine ya mwili ambayo inahusika na maamuzi.
ambayo inahusika na kumbukumbu na mengine mengi. Kwa mtu huyu anakuwa katika shida. Mtu huyu anakuwa katika shida. Hawezi akafanya maamuzi. Hawezi akakumbuka kirahisi. Hawezi akasoma na akafanikiwa. Hayo ndiyo madawa yanachoweza kufanya katika mwili wako. Dalili zake ni zipi kwamba mtu huyu ana uraibu? Kwanza, dawa hizi zinamfanya mtu huyu ashindwe kujizuia, impaired control. Hivyo anakuwa anataka tu kupata vile vitu ambavyo vinamfanya ajisikie vizuri kila wakati. Ndio maana mtawakuta kila wakati wamelewa. Lakini kingine, anaingia katika shida ya kijamii. Majukumu yake ya kawaida hawezi akayatimiza. Kazi zake hawezi akamaliza. Na kingine, anaingia katika hatari kwamba atajikuta anatumia haya madawa ambayo yanamuumiza, lakini hawezi akayaacha. Na wakati mwingine madawa haya yanamfanya atumie mengi zaidi, na asipotumia madawa haya anapata kitu kinaitwa withdrawal syndrome. Anapata mning'inio, hangover, anatetemeka, mwili hauna raha. Mwili hauna raha. Habari njema, matibabu ya mtu mwenye addiction, uraibu, yanaanza na kugundua tatizo lako mwenyewe. Unapogundua tatizo lako, hapo ndipo safari ya kujitibu inaanza. Kingine ambacho kinafanyika, utapata matibabu ambayo yatahusisha madawa na pia yatahusisha tiba maongezi, psychotherapy. Kwa nini anapewa madawa? Ili kuzuia maumivu anayopata anapokuwa katika mning'inio, ili kuzuia kule kutaka kutumia madawa. Na mara zingine mtu huyu atahitaji kulazwa, na mara zingine mtu huyu anaweza akahitaji kuwekwa katika sehemu ambayo hataweza kupata yale madawa. Lakini kingine, anaweza pia akatibiwa akiwa anaenda nyumbani na kurudi. Tunawezaje tukajikinga? Kumbuka kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba inategemea na wewe mwenyewe uko katika umri gani, umeanza katika umri gani, na unatoka katika familia gani, na mazingira yanayoweza kukuzunguka. Wataalamu wameshauri elimu kwa vijana. Elimu kwa vijana ni muhimu sana kuwasaidia wasiingie katika uraibu. Wafundishe watoto wako, waelekeze. Usiwaache watoto wako kuwa kama kuku wa kienyeji. Waeleze madhara ya kutumia madawa. Waeleze maana kwa nini wamezaliwa. Wafumbulie waziwazi kwamba wameumbwa kwa mfano wa Mungu ili wamtumikie Mungu, sio kuyatumikia madawa. Na kwa kufanya hivyo utakuwa katika sehemu ya kuokoa familia yako, kuokoa jamii yako na kuokoa kanisa lako. Mungu awabariki sana. Endeleeni kuambatana nasi kusikiliza na kutuangalia tunapokuwa tukiwaletea masomo haya, kwani afya yako itajengwa katika maamuzi sahihi yaliyojengwa katika uelewa ulio nao. Mungu awabariki sana. LUMALA 2020.
LUMALA 2020. Barikiwa sana.
LUMALA Mwanza 2020.
Ondoka uangaze.
Ama nipige design hii. LUMALA Mwanza 2020.
Gendo mbike.
Namna hiyo. Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji unazidi kubarikiwa na masomo, somo la afya ambalo limepita muda si mrefu. Na katika namba zetu ambazo tumewatajia tuna jumbe fupi mlizotutumia hapa. Kuna huyu mmoja anaitwa Julius kutoka Mwanza, anasema anatupata kwa uzuri kabisa na anabarikiwa na kwaya kutoka Isamilo na Kilumba. Mnasemaje?
Lakini pia ninao ujumbe mwingine, anasema anaitwa Benesta, anaendelea kutupata vizuri kabisa, yeye anatoka Nyegezi.
Mnasemaje kwa huyo mtu? Kipindi kinachofuata sasa hivi ni hubiri. Kama kawaida tutakuwa na pasta wetu Beatus Grayson Mlozi, na anakuja na somo lake zuri kabisa linalosema kunena kwa lugha kama ilivyofafanuliwa katika Biblia. Na tukumbuke jana tulikuwa na somo zuri linalosema ubatizo wa kweli. Kwaya inayopanda hapa si nyingine ni kwaya ya Waadventista Sabato Lumala, na imepanda kwa ajili ya wimbo wa mkutano. Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji, katika kituo chako huko uliko, tumepata taarifa kwamba kuna kituo kule panaitwa Ndagalu Salama chini ya Paulo Lugwisa, lakini Kahama, Kisii Kenya, Kayenze, Biharamulo, Ushirombo, Ushetu na maeneo mengine mengi kule Mbeya na sehemu nyingine nyingi. Ni matumaini yangu mnabarikiwa. Na kwaya inapokwenda kuimba wimbo huu mkuu, tusimame wote kwa furaha kwa ajili ya wimbo wa mkutano.
Karibuni sana kwa ajili ya huu wimbo.
Wengine walikuwa wanajifunza. Karibuni sana wageni, ondoka uangaze, unaachia kiti kwa sentimita kadhaa. Sio ile ambayo mzee Kuhoka anasema unanyanyuka kabisa. LUMALA 2020. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kuja, hasa wahudhuriaji wa kituo hiki kikuu. Mmefanya vyema kuwakilisha vituo vingine na Bwana wabariki sana. Kama hujajua ya kwamba umepoteza nusu ya maisha yako, tambua leo kwa kukosa kuhudhuria kipindi cha ujasiriamali saa 10 kamili. Mwezeshaji hakuniona, nilikuwa nimebanishi mahali fulani nimfaidi vizuri, na nikafaidi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na daftari yangu nimechora na kukagua message niliyoituma. Lakini nimefanya yote yanayowezekana na Bwana akubariki. Na kesho nitawahi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama hujui unapoteza sehemu ya maisha, wewe bakia tu, lakini wengine tumepata namna ya kuweka mkondo wa fedha kukuelekea wewe. Asante sana na Bwana akubariki sana. Nimshukuru Dr. Igenge, nimshukuru Mzee Kuhoka kwa kazi zao nzuri na Bwana awabariki sana. Leo tumebarikiwa na kwaya za vijana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamtukuza Bwana kwa kwaya za vijana? Rafiki zetu kutoka Nyakato, asanteni sana. Mipango, asanteni sana. Nyasaka, asanteni sana. Wanangu Kirumba, asanteni sana kwa kuja. Mmeketi wapi wanangu? Asante sana. Pale kanisani kwetu tuna kwaya tatu makini sana. Kuna kwaya ya vijana, ninyi wenyewe mmebarikiwa leo. Kuna kwaya ya kina mama, hao sijui hapata tosha hapa. Lakini kuna kwaya ya KAC ambao tunawatazamia moja ya siku hizi watakuwepo katika viwanja hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. LUMALA 2020 tumejipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru sana kwa kazi nzuri wanayofanya rafiki zetu wa Star Region kupitia kwa kingamuzi cha Continental. Napata miitikio mahali pengi. Asanteni sana. Bwana awabariki sana. Endeleeni kufanya kazi nzuri kama hiyo, taji iko juu yenu. Kirumba Online TV, asanteni sana kwa kazi nzuri. Ofisi yangu inafanya mambo makubwa pamoja nanyi. Kwa hivyo asanteni sana kwa kazi njema mnayoifanya na Bwana awabariki sana. LUMALA Online TV hawako nyuma, wako bega kwa bega na mwitikio unasomwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana kwa kazi nzuri, kila mmoja amefanya jambo jema ili tuweze kusonga mbele na maswali tuliyoyaacha jana. Jana niliacha maswali mawili, nitayajibu kwa pamoja kwa sababu ya unyeti wa somo la leo. Linataka uangalifu sana. Somo la leo linataka uangalifu sana, maana ninatamani nichukue muda mzuri wa kutosha na taratibu kabisa kumudu mada makini ya leo. Wapendwa, niwavute moja kwa moja kwa somo la leo. Ninatamani niende nanyi taratibu, maana imekuwa kitendawili katika jamii ya sasa, na si tu katika jamii ya sasa, kwa wale wote ambao wanatamani kujifunza kweli ya Biblia. Niliwaambia LUMALA 2020 ipo kufunua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na haifichi chochote. Mwenye akili achukue ukweli unaowekwa hapa akawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunachokwenda kujifunza ni kunena kwa lugha kama inavyomaanishwa au kama inavyofafanuliwa na maandiko matakatifu, na si kama watu au jamii fulani ya watu au kikundi fulani cha watu wanavyolichukulia. Ndiyo, waweza kuhusika na hilo, lakini utambue Biblia inavyosema. Furaha yangu ni namna unavyojifunza pamoja nasi maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndio kusudio la LUMALA 2020. Na wewe uchague Kuishi sawasawa na Bwana anavyohitaji tuweze kuishi kwao. Haya, fungu lilochaguliwa la kwanza kabisa, na kwa kweli sitawayumbisha sana, maana ukweli huu umewekwa mahali tuseme pawili, katika kitabu cha Matendo na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Hapo ndipo kweli imekitwa. Sikiliza. Matendo sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 4 anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Asante sana. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Aya 3. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kusema. Tuko pamoja? Nina mambo machache ya kukupatia fafanuzi kutoka kwa mafungu haya matano. Jambo la kwanza, Pentekoste, siku ya Pentekoste maana yake nini? Kwanza, neno Pentekoste yenyewe ikisemwa tu Pentekoste kwa Kiyunani basi ni 50, maana deka ni 10. Na iliposema mahali fulani Dekapolis ilikuwa inazungumzia miji 10. Kwa hivyo usihofu, Pentekoste yenyewe ni 50. Sasa ina maana gani siku ya Pentekoste? Nilipokwenda kuperuzi fafanuzi za wanazuoni wa mambo ya theolojia, wana fafanuzi 5 zifuatazo kuhusiana na Pentekoste. Namba 1, siku ya Pentekoste, yaani siku ya 50, ni siku ya jumla ya majuma 7 kujumlisha siku moja yaliyokuwa yakihesabiwa katika mwezi wa Nisan kuanzia tarehe 14. Na siku hizo zina mizizi kutoka kwa wana wa Israeli ambao walikuwa wameambatanisha siku hii ya Pentekoste kama sherehe ya matoleo, sherehe ya matoleo ya maongeo ya kwanza. Kwa hivyo ilikuwa sherehe kubwa ambayo ilivutia mataifa mengi kutoka huko waliko kuja jijini Yerusalemu kusherehekea. Kwa hiyo siku hii ilikuwa na mizizi kutoka kwa wana wa Israeli. Anasema siku hii ya 50 ilivutia mataifa mengi kama nilivyowaambia ya kigeni kuja kusherehekea, na yatatajwa hapo mbeleni kama Biblia itakavyofafanua. Kwa upande mwingine, siku hii ya Pentekoste au siku hii ya 50 kwa upande wa kanisa la mitume, siku hii ilitimia kama siku ya 50 tangia kufufuka kwa Yesu, na Yesu akakaa nao siku 40, halafu siku 10 walizitumia kama kanisa la mitume kukaa katika chumba cha juu, kutafakuri pamoja kwa umoja wao, kusameheana, kufuta mapungufu na tofauti zao. Siku hiyo ilipofika wakapokea ahadi ile ambayo Yesu alisema katika Matendo 1 mstari wa 8, tulieni tu, tulieni tu mpaka mtakapopokea nguvu, na mtakapopokea nguvu mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapa Yerusalemu, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi hiyo ilitimia siku ya 50 baada ya Yesu kufufuka. Yesu akatumia siku 40 pamoja nao, lakini siku 10 ziliwafanya watulie pamoja. Ngoja niwaambieni, Kama kanisa mkiamua au tukiamua kutulia pamoja na kuondoa tofauti zetu na kuwa na umoja katika umoja mkubwa. Katika Kiingereza anasema they were at one accord. They were at one accord ina maana zaidi ya kuwa pamoja. Mwaweza kuwa pamoja lakini msiwe katika umoja. Mwaweza kuimba pamoja lakini msiwe katika umoja, maana kuna tofauti ndani yenu. Umoja wa wanafunzi hawa ulileta fundisho kubwa, na unaleta fundisho kubwa leo kwa kanisa la Mungu, ya kwamba ikiwa tutakubali kukaa pamoja kwa umoja na kuondoa tofauti zetu, bila shaka tutajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. LUMALA 2020. Ndio, kwa kweli kanisa likawa limetulia, na ndipo wakapokea nguvu hii iliyotajwa katika sura hii ya pili, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ndipo maandiko matakatifu yanaendelea kusema wazi ya kwamba, hebu songa mbele pamoja nami katika andiko pale chini, anasema hapa ndipo kanisa la mitume lilipokuwa likitulia na kusubiria ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema siku hii ya Pentekoste, yani siku ya 50, kama nilivyowaambia hapo mbeleni, ya kwamba kanisa, wanafunzi wa Yesu walitulia na Yesu baada ya kufufuka kwake kwa siku 40 na siku 10 walitumia kwa ajili ya meditation, yani kutulia wenyewe. Ukichukua fungu hilo la Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza mpaka aya ya 4, unaweza ukaanzisha dini kama marafiki walivyofanya. Maana imetajwa tu walijazwa na Roho Mtakatifu. Ndio, walipojazwa na Roho Mtakatifu wakashukiwa na nguvu isiyokuwa kawaida, wakaanza kunena kwa lugha. Ndio maana aya 5 kushuka chini ni muhimu sana kuiangalia. Fuatiliana pamoja nami. Sasa aya ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 5 kushuka chini anasema, na walikuwako Yerusalemu, ndio Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha kwa Matendo sura ya 2 kulikofanyika siku ya Pentekoste, watu waliowasikia hawa mitume wakinena kwa lugha waliwasikia wakinena kwa lugha zao wenyewe. Kwa maana nyingine, mawasiliano yalikuwa yamefanyika. Maana nikianza kusema hapa bila ninyi kusikia, mawasiliano yamekatika. Kwa mfano, ndutuguza tangu msiopo hapa hapa mtu meta kutujaa ili mweze ili mtu wotezee mtu kutusikiliza ni tenelo hata mtu. Sasa umesikia nini hicho? Umesikia nini hicho? Lakini kunena kwa lugha kuliko nenwa hapa katika Matendo sura ya 2 katika siku ya Pentekoste. Maskini wa Mungu, sijafuatilia haya makanisa ya Pentecostals, sijafuatilia haya makanisa ya Charismatics yaliyobeba jina la Pentekoste. Sielewi yamebeba kutokea wapi. Yawezekana yamebeba kutokea hapa, na kama yamebeba kutokea hapa, ninataka nishauri ndugu na dada, rejea katika maandiko. Ni kweli siku ya Pentekoste katika Biblia ilikuwepo na jina hilo lipo, lakini tatizo linakuja kwa unenaji wa lugha. Sikiliza maonyo ya Mtume Paulo. Kwa hiyo watu, kwa mujibu wa maelezo ya Mtume Paulo, wasipambane ili kupata karama za Roho ili kujiinua, bali kwa kulijenga kanisa la Mungu kama nilivyosema hapo awali. Aya ya 6 mpaka ya 9 anasema, Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo na kwa njia ya elimu na kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho? Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kinubi? Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Vivyo hivyo ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Namsikia Mtume Paulo. Mtume Paulo anatamani, Mtume Paulo naye alikuwa mtaalamu. Nimeona yeye ni specialist wa mambo ya communication. Yaani anafanya mambo ambayo yanathibitisha uhitaji ambao unatakiwa kwenye mawasiliano. Ngoja nikuambie, wazee wa kanisa wakitangaza huwa wanatangaza, wengine huwa wafanye mawasiliano. Maana mjumbe wa baraza la kanisa ameketi hapo, mzee wa kanisa anatangaza kesho saa 5 juu ya alama tutakuwa na baraza la kanisa, wajumbe wote mfike. Mjumbe wa baraza la kanisa amekodoa jicho na hajamuelewa mchungaji au mzee wa kanisa, maana mzee wa kanisa ametangaza. Lakini nataka niwasihi wazee wa makanisa, usitangaze, wasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Wasiliana. Kuwasiliana ni kufanyaje? Ni kutoa ufahamu, kutoa ufahamu alionao mtu mmoja kwa kichwa chake ili ufike kwa mtu mwingine, na ufahamu unapofika mawasiliano yamefanyika. Mtume Paulo anasema ukinena kwa kitu ambacho mimi sina tafsiri yake, utakuwa unanena hewani tu, alafu mimi ndio naonekana mjinga. Ndio. Asante. Sikuachi. Hebu twende katika aya ile ya 10 na 11. Sikiliza. Anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipojua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, na yeye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Kweli ama uongo? Kweli kabisa. Aya ya 12 na 13 anasema vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Aya 15, kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe kutafsiri. Haleluya! Ndiyo, sikia aya 14. Anasema maana mkiomba kwa lugha, sawa? Ndiyo, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Ili fungu lilikuwa gumu sana kwangu, sikulielewa haraka. Nikatulia, nikaanza kuperuzi na kuanza kutafuta fafanuzi sahihi. Anataka kusema nini hapa Mtume Paulo? Anasema maana mkiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Nikagundua anasema mambo mawili makubwa ambayo natamani msikilizaji wangu aweze kufahamu. La kwanza, inaonyesha Mtume Paulo anasema kwa kuomba bila marafiki kusikia wala roho kupata kuwa na roho yangu au akili zangu hazina matunda. Inamaanisha wasikilizaji wa ombi hawapati chochote, maana hawaelewi. Watasemaje amina? Habari hiyo. Namba mbili, lakini pia inasemekana akili haina matunda. Lakini pia inasemekana muombaji naye hajui chochote, maana anakuwa hana habari na anachokiomba. Mara mpo. Yaani Mtume Paulo hapa anatoa falsafa za aina ya pekee sana. Anasema muombaji anaomba, yeye mwenyewe Hajui anachokiomba, wasikilizaji hawasikii na wala hawajui anachokiomba muombaji. Kwa hivyo hapo si muombaji, si waombewaji, hakuna anayejua chochote. Mwisho wa ombi kila mmoja anatoka kama bubu, maana hajui kilichoombwa na hajui alichoombewa, na huyu naye aliyeomba hajui alichoomba. Sikashoshe hiyo. Aya 15 na 16. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye ataomba na wasikilizaji wanaoombewa nao watasikia, na mwisho wa ombi watasema amina. Na anasema nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikiaje amina? Maana ya kushukuru kwako akiwa hayajui usemayo. Aya 17. Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Aya ya 23, 24 na 25 kimsingi ndizo aya za mwisho za sehemu ya pili ya fundisho hili la kunena kwa lugha. Hebu sikia aya 23. Haya, Mtume Paulo anasema ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Lazima waseme, maana huyu amegeukia huyu, huyu amegeukia huku, huyu amegeukia kule. Anakuja bila shaka hapa fyuzi za watu wote zimefyatuka. Maana ndiyo maana ya wazimu. Unatenda kitu ambacho mwingine hataelewi huyu anafanya nini. Ndipo Mtume Paulo kwa uzito kabisa anasema ikiwa kanisa lote litaingia na kuwa linasema linanena kwa lugha hakuna anayeelewa, akiingia mtu asiyefahamu, si atasema mna wazimu? Aya 24. Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote au hukumiwa na wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiingia katika mkutano wa LUMALA 2020 anakuta watu wametulia. Inawezekana amefika nyakati za rafiki yangu akifundisha habari za ujasiriamali, akieleza kitu hatua kwa hatua, watu wakifanya na mazoezi ya jambo muhimu la kufanya, huyo mtu atatulia, atajua bila shaka hapa kuna kitu chenye akili kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe atabainishwa na wengine watabainishwa pia. Lakini akija tena kipindi cha mzee wetu Kuhoka akifundisha masuala ya unyumba na maelekezo mbalimbali kwa vijana, watu wazima na kadhalika, ataketi pale chini, bila shaka atafaidi. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia katika kanisa akamkuta Dr. Igenge akielezea habari za sijui nini leo amesema hapa mrujuumini, sijui amesema hapa, lakini nimeandika, nikienda nafuatilia hiyo hiyo, ndaenda kufuatilia. Naye akaeleza vizuri na kutoa maelekezo vema. Akaingia mtu asiyekuwa wa imani, wala hajawahi kufika katika LUMALA 2020, akachagua kiti akaketi. Atasema hawa watu wana utaratibu, hawana utaratibu, wana mafundisho, wana mafundisho. Mtume Paulo anasema, ndugu zanguni, hebu turejee, hebu tufuatilie maandiko yanachokisema. Hebu aya 25 anapomalizia na kusema, anasema siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yetu bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. Ipo tofauti ambayo neno la Mungu linaelekeza kuhusiana na kunena kwa lugha.
Tumeshajifunza wazi siku ya Pentekoste au siku ya 50 kutoka kwa maelekezo yaliyotolewa hapo mwanzoni, wanafunzi wa Yesu walipojazwa na Roho walinena kwa lugha inayosikika na sio vinginevyo. Watu wakasikia kwa lugha zao. Lakini leo ndugu yangu mpendwa, unanisikiliza kwamba uko katika viwanja hivi au kwamba unanisikiliza kupitia kwa media zetu, ndugu yangu, nataka nikuambie bayana, Biblia inataka turudi katika mstari. Turudi katika mstari, mahali ambapo tutasimama vile Bwana anavyotaka tusimame. Ikiwa utashughulika na karama za Roho, tambua zipo nyingi na sio moja tu ya kunena kwa lugha. Na ikiwa Mungu atakujalia karama, tambua wazi ni kwa neema yake tu. Fanya kwa unyenyekevu, kwa mbaraka wa kanisa, si kwa kujivuna wewe binafsi. Lakini mwisho Mtume Paulo ameonya turudi katika mstari. Ikiwa ni karama ya Roho Mtakatifu, basi italifanya kanisa lijengwe na sio vinginevyo. Tukiendelea kufanya vitu kama mtindo, tufanya vitu kama mtindo, havina msingi wowote katika neno la Mungu. Ndugu na dada, nataka nikuhakikishie wazi, tutafika mahali tutakwama. Jioni ya leo ninakupendekezea kurudi katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Yesu tusaidie, tutapiga hatua kurejea kama Bwana anavyotaka tuweze kuishi. Na Bwana akubariki sana. Kwa nini usisimame tu tukwenda kuomba? Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, tunakushukuru tena kwa jioni nzuri ya leo. Leo tena umetuleta katika andiko fupi lakini lenye maana katika kizazi tunachoishi, maana umetuahidia ya kwamba Biblia na kupitia kwa neno lako itatuangaza na kutuonyesha mahali penye giza pakaweze kuwa wazi. Jioni ya leo hatutamani kudanganywa na makundi ya watu ambao wanafundisha kinyume na neno lako. Tafadhali Kristo, kama tulivyosimama katika viwanja hivi na marafiki zetu walivyosimama katika vituo vyao wakipokea baraka za Bwana, ninaomba kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu ukabariki wote watakaosikiliza ujumbe huu na kuchagua kuishi maisha matakatifu. Hivyo ndivyo ninavyoomba kwa imani katika jina lake Yesu, amina. Bwana atubariki sana, tuwe na jioni nzuri. Bwana atupatie fursa ya kuja tena kesho. Viwanja hivi viko bize kuanzia saa 10 jioni. Usisahau vipindi vyote, usikose hata kimoja, na Bwana akubariki sana.